Piriton meza. Nikaita hii sister yangu nikamwambia, wewe unaona atatoboa? Akaniambia wacha tu. Wewe ungekuja kama mama afadhali. Nikamwambia mama, mzee yangu bwana, Kisi akaniambia wewe bwana, wewe acha wewe hujaona mama wewe. Toka huko nikaenda mzee kwa pikipiki. Mzee nikamwekea tena mafuta kwa pikipiki. Nikarudi usiku. Hata sikukula lunch, sikula supper, nililala. Nijue mama amelala. Nikarudi nikapata mama ameanza kufungua macho. Kisi akaniambia sasa mama amekufa. Kisi akatusaidia. Tena nikaomba nikamwambia shughulikia sana. Nikafika tena kwa hospitali nikapata sasa mama kuongea na yeye. Nikamwambia unajua siku ile uliingia ICU nilipata mtoto. Na mama anaingia ICU tu. Tena nikakuja usiku ilikuwa saa 1 nilipanda kutoka Eldoret. Nikapata mke yangu ako wapi? Hospitali. Akazaa usiku, hata sikuenda, nilienda asubuhi. Nilienda asubuhi, nikamsalute kidogo. Nikamwacha hospitali, nikamwambia, wangu hata usiku wacha niende nione mke wangu. Sababu mke wangu amepata nyumba mzee alikuwa anashughulika na mama. Nikakuja nikapata asubuhi, ameshuka kabisa beti. Ni tena nikaona mama. Nikaona mama anaelekea kidogo kifua. Nikaongea na mama, akaniambia uambie Nancy uniundie kitanda. Mke yangu watoto wanasoma huko, sema kusema. Iko siku alinipigia, Susan alinipigia simu usiku. Nikapata missed call usiku, nilisumbukana sana. Nikashangaa kwa nini Susan anipigia simu? Sikuwa na credit hata moja. Nikaamka asubuhi nitaka nijue ni nini. Nikapata mtu akanisaidia simu. Koza yangu alikuwa akanisaidia simu. Akasema, nikamuuliza ni nini mbaya, mbona umenipigia simu usiku? Akaniambia mama amenisumbua zaidi. Ameniambia uniundie kitanda kwa Kimuyu. Nikamwambia mwambie mgonjwa nitakuundia. Tena nikaenda huko akaniambia umeniundia, nikamwambia mimi nataka kwanza pone. Tena vile alitoka huko akaniambia vile tulimtoa kwa ambulance tukampeleka kwa nyumba, akaniambia Diana, umeniundia kitanda? Nikamwambia nataka upone kwanza nitakuundia. Nishangaa sana vile mama yangu alikufa kwa wiki moja, nilikuta sijui.
Mama hospitali, mzee hakukuwa sababu aenda kuleta petrol, stima ilijaribu kuenda.
Msifanye mzaha ya kujenga kwa madhabahu. Msifanye mzaha.
Mzee vile alirudi, nikamwambia mzee, tafadhali tuombe, tujiweke kwa maombi. Sasa kidogo, kwa sababu wamechoma nyumba asubuhi, tunaendelea sio mbaya sana. Karudi nikamwambia mzee, nilipigia kabisa, akaniambia sema tuombee mahali naenda kuleta ambulance. Wakati ilifika saa 6, ilifika na saa 6 nilikuwa nimesahau simu kidogo, Susi, nikapata message kwa 9. Susi nini, nikapiga hapo, nikamwambia nini, oh, mama ametoroka. Unajua wanaume sisi tunalianga haraka, tunalia wapi? Nyamaza. Mama yangu chungu chungu sana, sisi tuliishi na yeye, tunaendaga kidogo muda kidogo muda kuishi. Chenye mimi naomba niombee, hata alikuwa ameniambia ya nimepatiza kinini ya pili, nimemwambia pepo kadogo kako kwangu
Shida.
Matia nilienda kwa siku ile ilikuwa leo nifikisha, lakini sasa sijui kitu gani nimepata hiyo imani ya pili imekuwa tabu kwangu. Lakini mama vile alikuwa aliniambia, jana uende ujifunze imani ya pili. Sasa naomba muombee ile pepo ninayo
Karibu sana. Ishindwe.
ndio ya mwisho. Naambia madada zangu, sisi tumebaki mzee. Sasa mzee mimi naona tabia sasa kama kitu kiko kwa simu, si ndio? Mimi tunasema tunataka tusaidiane. Chenye naomba tuombee.
Asante.
Hayo Mungu awabariki.
Asante.
Jambo.
Hatujambo.
Hamjambo.
Hatujambo.
Jambo ya Kubai.
Jambo.
Jambo ya mama.
Jambo.
Jambo ya Midera.
Jambo.
Jambo ya Mkasi kwa Mwagiso.
Jambo.
Ita mama. Watu walikuwa hapo karibu.
Asante.
Lwamagerizo mingi gitwanga muizira umwami aranzibirira urugendo rwange
Abakizungu, abakizungu hambi mwimbe lwimbo lulala.
umwami aranzibirira zibirira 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 umwami aranzibirira urugendo rwange ararugasiza umwami aranzimirira mu biguru
Bakizungu romberaho.
Kwa Yesu Kristo. Mjambo, mimi sina mengi, mimi nimesema tu pole kwa Basanji. Amekuwa jirani, amekuwa ni mama yangu, tena amekuwa Basanji, tumekaa pamoja, sijaona mabaya. Sema pole pole kwa Basanji pia, sina mengi, asanteni. Silas Rop Kogo.
Mimi sitasema mengi, nitaanza tu vile tulioana na huyu msichana. Tuliona huyu msichana, mimi wakati nilipomaliza shule nikaajiriwa kazi Kakamega County Council. Mkubwa wangu aliweza kunipatia gari kwenda maeneo mbalimbali, kuzunguka, naenda Matunda. Kwa hivyo nilikuwa naenda nje kwa wingi, na wale wafanyakazi wetu wakaanza kunichekelea mimi, ati ona huyu ni msumba, huyu ameoa, utaoa lini? Mimi nikamwambia hapana, najua Mungu ameniwekea mke. Wakaniambia hapana, wewe unaogopa wanawake. Nikamwambia hapana, mimi sijaogopa wanawake. Leo ule dereva walinipa Muisuha, na alikuwa mzee, ndiye alikuwa anakuja kuambia hata huyo vile tunatembea naye hata hawezi kusalimia msichana, sijui alidungaje huyu kijana kweli ni kijana timamu kweli. Kuna wakati pia wakaniandikia tiketi kwenda Matunda, Kipkaren na Lumakanda. Bahati nzuri nikapiga macho kwa Roba, nikamwambia dereva, hebu simama. Dereva huyo mzee akaniangalia, akaweka parking. Nikafungua gari ya Robai, akapenduka, angalia kijana gani huyu? Nikamwambia si ni wewe? Akarudi. Wakati alirudi nikamwambia wewe, sijui nilikuwa nakuona wapi, unajua sijui nimefananisha. Akaniambia ni wapi? Huko Maragoli. Akaanza kuongea Kimaragoli. Bwana na asifiwe. Huyu msichana alikuwa mgumu, lakini alikuwa kwa ukweli. Kutongoza msichana mwaka mmoja na miezi 2 si rahisi. Kwa siku hizi ni siku moja. Msichana kuona una gari, wewe ni ofisa wa gari, umeweka mkono nje, alafu umwambie nimekupenda, si atakufuata? Lakini huyu msichana hakufanya hivyo. Kitu ya kwanza aliniambia unipatie address yako, tutakuwa tunawasiliana. Ya pili akaniambia mpaka ukuje nyumbani. Nikamwambia kabla, wacha tuwasiliane, gari letu hii, chukua hii namba, hii address. Najua zamani hatukuwa na mawasiliano ya simu, haikukuwa mpaka uandike. Sasa wakati alichukua, nikafikiria ni michezo, nikaona office message ya kuja, bwana Ambo, kuna barua yako. Wakati alileta barua nikaona imetoka Kipkaren. Nikaona basi huyu wacha nifungue. Nikaona huyu msichana ameniandikia maneno mazuri matamu matamu sana. Hata hiyo barua niliweka tu mpaka nikamwambia, wakati tulioana juzi nikamwambia si wewe ndio uliandika hii. Huyo msichana akaandika barua ya kusema ananipenda sana. Nikafurahi, nikasema.
Mungu ni mwema. Tukaendelea, tukaendelea. Wakati nilikuwa na mimi nikaandika, nikajibu yeye, ni kweli hata mimi roho yangu imekupenda. Unajua huyo dereva alienda kuambiaje watu kwa ofisi, leo huyu jamaa, huyu kijana leo amechanuka. Huyu kijana amenisimamisha na akaanza kuongea na msichana mwingine, lakini mimi sijamuuliza ni msichana gani. Kuna jamaa mwingine akakuja kuniambia, "Ai, leo mzee ameweka tiki, huyu ni kijana." Basi nikamwambia, mimi nilimwambia mimi ni kijana na mimi ni kijana mwanaume. Robert uliongea akanitengenezea kitambaa ambayo ameandika I love you so much. Nikashangaa leo. Unajua hata hiyo kitambaa nilikuwa najipangusia naangalia, kujipangusia naangalia, yaani mapenzi tele tele. Tukaanza kujuana. Siku moja akaniandikia, leo tutakuwa Maragoli na mama, otherwise nikitoka kule nitakuandikia pia. Mimi nikamjibu, nimefurahi siku hiyo, wacha uniandikie nije nikakuchukue. Kufika Disemba, sasa mwaka inaelekea kuisha, nikaona barua ingine akaniandikia kwamba Mr. Reuben, unajua kwetu ni Magui, kwa hivyo tengeneza nafasi ili tuende kwetu Magui kwa babu. Nikamwambia, kwa babu. Nikatuma kijana mwingine alikuwa tulikuwa tunafanya na yeye anatoka huko. Nikauliza, na huyu msichana wa nani? Akaniambia baba yake, akaniambia mama yake, akaniambia paka na guga wake. Nikajua, oh, ni ule.
Nafikiri ni hayo tu. Mungu awabariki. Kwa jina ni Eshman Chanzo, nikiwa presiding clerk wa Kaimosi Year Meeting. Asante.
Asante. Kanisa letu la Yearly Meeting Toloi, presiding clerk wetu Mung'afu, tunasema pole. Mimi naitwa John Sabo Sagara, tunafanya na Reuben katika board ya Friends Church in Kenya. Reuben Kilaka was supposed to be here, lakini alikuwa kwa mambo ya Kaimosi jana, akatutuma hapa na Treasury. Treasury should be just somewhere coming.
Kitu ya kuweka. Sasa carrier bags.
Yangu inakaa kama hiyo mlango nataka ikuwe wazi. Walio kwa nyumba nataka hiyo mlango ikuwe wazi, nione huko huko. Nataka kuona kwa mtu kwa mlango hapo.
Muwe watulivu. Jamii tunaomba muwe nyuma ya sisi. Toka kwa mlango mama. Alafu tukaomba muwe watulivu. Hatutaki kelele. Basi tunaanza kazi ya mama. Nimerudia sana, sikubali nikakukemea kwa kelele. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele yako mchana wa leo saa kama hizi, kwa unyenyekevu na kwa utulivu, kwa nguvu uliyotupea kama kanisa, tukatende kazi hii. Tunakuomba kibali tunapoanza kazi ya dada, wewe uwe mwelekezi, uwe msimamizi. Baba, najua ya kwamba uwezo unatoka kwako, na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Neno linasema hivi, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi huko tena uchi. Bwana ametwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu, Mama Robai aliishi kwa nyumba hii, akawa mtendakazi, akawa Mkristo, akaingia akitoka. Leo ni mara ya mwisho hapa mlangoni, hataonekana tena. Anapoondoka, wacha Roho wa Bwana tuongoze, na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wapi wanajeshi? Kweka men, kweka men, zingira sanduku twende. Kweka men. Ini sina
Ni salama, ni salama.
damu yake na sadaka na tegemea
Ha? Poa.
chini na kisha
Shuti yanje ndio imanyinyo.
damu yake.
Unaona? Unaona hii?
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakawii kamwe.
Baba, katika jina takatifu la Yesu tunasema ni asante kwa maisha uliyokabidhi Mama Robert. Roho yake iko mikononi mwako. Baba yangu, naomba kazidi kutuangazia tunapoendelea na safari hii. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Yaliyo kinyume tunakataa katika jina la Yesu aweze kushinda.
Shindwe.
Asante maana wewe ni Mungu. Umesikia na umetenda. Yesu tumeomba. Amen.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa una nguvu ni miaka 80. Na kivuli chake ni taabu, na chapita upesi kutokomea. Ameweka ndugu zangu mbali nami, na wanijuao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbali nami yangu wamekoma, na marafiki zangu niwapendao wameniita, wamenisahau, wameniita mgeni.
Baba, ni asante kwa maisha uliyokabidhi dada Robert ambao roho yake iko mikononi mwako. Yehova, tunazidi kuomba ukazidi kutuongoza katika safari hii. Bariki Mungu, bariki na wote. Kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala afaye kwa nafsi.
Yake. Kwa maana tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa hivyo awamiliki walio hai na waliokufa. Je, hayo?
Baba, ni asante kwa uhai ambao umeweza kukabidhi dada huyu unazidi kumkabidhi mbele zako. Baba, ni asante kwa wote ambao wako mahali hapa katika safari hii tunakutia mikononi mwako. Zidi kutuongoza na kutuelekeza. Asante maana wewe ni mwaminifu. Katika Yesu Bwana tunaomba.
Amen.
Kwako Mwokozi nakuja.